Nimekutana na wa baba hapa wako kwenye mstari wanaenda kupiga kura. Baba, tafadhali jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa David Solomon Mbena.
David Solomon Mbena. Wewe nikuulize tu kitu gani kimekufanya hasa ukaja kupiga kura leo?
Mimi kitu hasa kilichonifanya kuja kupiga kura ni haki yangu ya msingi, ukichukulia kwamba tunatafuta viongozi ambao tunahitaji watuongoze kwa kipindi kijacho. Kwa hiyo ni haki yangu ya msingi kuja kupiga kura.
Mimi kwa kweli siku zote kimenionyesha mpaka kuja kupiga kura hapa kuonekana na kiangalia changamoto ya sasa hivi. Kwa hiyo changamoto sasa hivi tunahitaji maendeleo, tunahitaji tukimpata rais ambaye ni mzuri wa kutuendesha madarakani, sisi tutakuwa tunafurahi kwa hilo. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sasa hivi utaratibu ni mzuri na tunategemea tupate kiongozi ambaye anatufaa katika maisha yetu.
Naweza nikakuuliza umejipanga vipi kuchagua kiongozi unaomtaka na hasa kwenye kipindi ambacho itatoka matokeo, uko vipi kuyapokea hayo matokeo?
Uchaguzi ni kama bahati nasibu, unajua kitu ambacho mnashindana, mmoja lazima ashinde, mmoja lazima ashindwe. Kwa hiyo anayeshinda tutashangilia ushindi, atakayeshindwa itabidi tukubali matokeo kwamba ameshindwa. Hatuna namna nyingine ya kukubali matokeo, kukataa matokeo. Matokeo atakayokuja tutayapokea kama atakavyokuja.
Baba, ukiangalia mazingira tangia umefika mpaka sasa hivi, unahisi hili zoezi zima la kwenda kwenye kupiga kura linaendeleaje?
Zoezi la kwenda kupiga kura linaendelea vizuri, lakini kulingana na utaratibu wa vituo, hapa sisi tuna vituo mpaka namba 5. Lakini sisi tuko ndani ya kituo namba 1. Kwa utaratibu wa spidi ya kituo, kituo namba 1 kiko spidi iko chini sana tofauti na vituo vingine. Tunakwenda tunasogea, lakini spidi yetu ni ndogo sana. Kwa hiyo tuko muda mrefu tuko kwenye foleni.
Aya, asante sana. Na nahisi sasa hivi unaweza ukasogea taratibu kupiga kura. Haya ni maoni baadhi ya watu ambao nimekuta kwenye mistari. Tunaenda kuongea na vijana wengine na watu wengine, tuone maoni yao ni vipi katika kipindi hiki ambacho tunaenda kupiga kura, taifa linaamua.